Mpira.
Eh, mtu aliyeokoka ni sahihi kutazama mpira au kushabikia mpira?
Mpira naweza nikazungumzia sio dhambi. Kitu chochote ili kiwe dhambi pale unapokigeuza kukiabudu na kukinyenyekea.
Mm, mm,
Mfano, ili mpira uwe dhambi, uache ibada saa hii
mm,
uende kwenye mpira, manake tayari umeuheshimu mpira kuliko Mungu.
mm,
Lakini mpira ni ajira ya watu wengi sana, na watu wanakuwa wanalipwa fedha, na zile fedha pia zinazunguka, ndo unakuta wengine wanaajiri watu, wengine wanafanya nini,
mm, mm.
wanakuwa wanatengeneza, nadhani wanatengeneza mzunguko wa kifedha. Kwa hiyo mpira ni kama biashara, ndio maana watu wengi ndio pia ni burudani ambayo mtu inamfanya achangamke, afurahi.
Ni biashara pia ni burudani.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema mpira sio dhambi, ila mtu ndo anaweza kufanya mpira uwe dhambi.
Okay. Mtumishi wa Mungu, siku ya leo tarehe 25, amini ni siku ya furaha hasa kwa wale wapenda soka au wapenda mpira.
Ndio.
Kama mtumishi wa Mungu, tumekuwa tukiona umetabiria watu wengi na watu wengi wamefunguliwa. Leo una neno gani au unatuambia nini watazamaji, watu wengi, waumini wengi au mashabiki wengi wa mpira wanatamani kujua na kupata faraja kidogo kupitia kwa watumishi wa Mungu kama nyie manabii wa Bwana.
Ndio.
Siku ya leo unaionaje?
Siku ya leo ni siku kubwa kihistoria, hasa katika mpira wetu wa Tanzania.
Sasa tukizungumzia Simba na Berkane.
Tukizungumzia Simba ambao leo watakuwa wanacheza fainali. Ushindi upo.
Ni hakika.
Ushindi upo. Mimi niliona ushindi, Simba anashinda. Ni nachokiona, niliona Simba anashinda goli mbili.
Anashinda goli 2.
Niliona Simba anashinda goli mbili. Lakini mbele kulikoendelea nikaona kama wanaenda kwenye mikwaju ya penalti. Sasa sijajua Mungu atakavyofanya huko mbele, maanake mikwaju haina mwenyewe, lakini nachojua Mungu alinionyesha hicho tu kwamba anashinda 2-0 basi. Baadaye nikaona ameingia kwenye mikwaju ya penalti.
Okay. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi.
Wasio na wasiwasi kabisa, Mungu yuko upande wao siku ya leo.
Wow. Bwana, hili neno lako ni faraja sana kwa wana Simba, naamini watafurahi sana na watazidisha maombi na kumtegemea Mungu siku ya leo.
Amen, amen, amen.
Okay. Una lolote la kuweza kuwafariji mashabiki wa Simba?
Mimi niwatakie tu mchezo mwema, na naamini tunaomba Mungu yuko upande wetu, atupe mabao mawili hayo. Ili Mungu atusaidie, ikiwezekana lipatikana la tatu, tuzidi kuomba ili ikiwezekana mechi ishie kwenye dakika 90, siende mpaka nani matuta huko.
Okay, Nabii Elisha Omoto.
Ya, Nabii Elisha.
Okay. Mungu akubariki sana mtumishi wa